Hello, habari, karibu sana, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike, au wengi wananiita mwalimu Namtike. Leo hii nakusogezea kitu kingine kidogo ambacho ni ubuyu wa vipande au kashata za ubuyu. Hii ni fursa kubwa mtaani kwa sasa. Hii ni fursa nene kwa sababu mtaji wa shilingi 5,000 tu unaweza kukuingizia 5,000 nyingine, kwa maana ukatengeneza ubuyu wako wa shilingi 5,000 ukauza ukapata faida shilingi 5,000, kwa maana mauzo jumla utapata shilingi 10,000. Ondoa 5,000 au 4,500 ya mtaji, utapata hapo faida. Sasa anaenda kufundisha kupika ubuyu ambao unakauka, unashambuka na unavimba. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video uweze kupata hayo maarifa zaidi na zaidi. Kama ndo mgeni katika channel hii, tafadhali naweza kuomba uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Yaani unaweza kucomment, unaweza kushare na kusubscribe ili mambo yaweze kwenda sawa. Sasa kabla tujaanza somo letu la ubuyu wa vipande, kwanza niweze kuambia kwamba kuna vitabu ambavyo tushaviandaa. Hivi vitabu vyote ambavyo tumeshaviandaa ni soft copy. Kwa hiyo unatumia ukiwa popote, uwe Kenya, Uganda, Tanzania, Mozambiki, Kongo, unavipata. Kitabu cha kwanza ni usindikaji na kanuni zake. Kitabu cha pili ni sabuni za tiba na kiwanda chake. Wakati huo kitabu cha tatu ni Jiajiri Kwanza toleo jipya. Kwa hiyo kama unahitaji vitabu hivi, basi unaweza kutumia kwa njia ya WhatsApp, email au Telegram. Kwa hiyo vitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Sifa kubwa ya vitabu hivi kwa maana vimeelezewa kwa kanuni zote, kwa kitu ambacho kinafundishwa au kimeelezwa na hatua ya utengenezaji mwanzo mpaka mwisho. Twende darasani sasa hivi jinsi gani ya kuweza kupika ubuyu wa vipande. Lazima kwanza tuwe na malighafi yetu au tuyatambue malighafi. Kitu cha kwanza ni unga wa ubuyu ambao unakuwa tayari ushasagwa na lazima uchekeche baada ya kusaga. Kuchekecha lazima uchekeche kutoa vijidudu. Kitu kingine lazima uwe na sukari. Sukari ambayo tutaitumia ni hiyo hapo. Lazima uwe na rangi. Rangi ambayo tutaenda kuitumia leo ni rangi ya njano au wenyewe wanasema yellow colorful. Kitu kingine lazima uwe na mizani, lakini pia uweze kusahau ladha ambayo kama sijataja kule mwanzoni lazima uwe nayo ladha. Na ladha ambayo naitumia ni vanilla. Kwa hiyo twende moja kwa moja jikoni. Ukishakuwa na malighafi, kitu ambacho kinafuata ni kuandaa tu jiko lako, sufuria. Utaweka maji mule kwenye sufuria lako, utaweka kwa vipimo kwa sababu kila kitu na kwa vipimo. Ubuyu wa vipande usipokuwa na vipimo lazima utachemka. Lazima uchemke kwa sababu huwa tunaendana na vipimo. Ukishaweka maji yako unaweka sukari, na sukari lazima tuikoroge. Hakikisha sukari unaikoroga hadi iyeyuke. Kwa nini? Kumbuka sukari ikipata joto inaweza kung'ang'ania pale chini, inaganda, kwa maana inaweza kububujika, lakini baadaye ikang'ang'ania ile sufuria letu, kwa inakuwa kama jiwe fulani hivi. Kwa hiyo lazima tuwe tunaikoroga, tunaikoroga, tunaikoroga hadi iyeyuke. Ukishaona sukari yako imefikia hatua ya kuyeyuka, unakuja kuongeza rangi. Rangi yako ambayo utakuwa unatumia ni wewe unapenda rangi gani? Labda mimi natumia labda njano, nyekundu, kijani, ni wewe sasa unachagua rangi gani. Mimi nimechagua labda hii njano. Naweka mule, naendelea kukoroga koroga, naweka ladha. Ladha nayo pia utachagua, utachukua vanilla, strawberry, ni wewe tu. Labda utachukua ladha ya maziwa, ni wewe. Kwa hiyo ladha, rangi ni chaguo lako, lakini ni chaguo pendwa kwa wateja. Ukishaweka rangi, ladha, hatua ambayo inafuata ni kuweza tu kukoroga koroga na unaacha inachemka kidogo, na koroga na inachemka hadi itakapofika hatua ya kuweka kuweza, kwa maana shila yako inabidi iwe na mnato. Ishakuwa na mnato ndivyo inakuwa tayari imeiva shila yako tayari kwa kuipua na kuweza kuweka unga wako. Na unga tutaona jinsi gani ya kuweza kuweka na jinsi gani ya kuweza kukoroga hadi tuweze kupata rojo ambalo tutakuwa tayari. Kama hapo unavyoiona shila yako itakuwa tayari imeshaiva. Unaona hiyo shila itakuwa tayari itakuwa imeshaiva. Hatua ambayo inafuata ni kuweza kuiepua. Tafadhali unga usilie jikoni. Usitilie jikoni ule unga, kwa maana inabidi uepue sufuria lako chini. Baada ya hapo utaanza zoezi la kuweza kuweka unga. Utakoroga haraka haraka, utaweka unga na koroga haraka haraka. Unaweza kuweka unga na koroga haraka haraka hadi pale itakapokuwa tayari. Wakati huo umeshaandaa sahani yako ya plastiki. Sahani ya plastiki unaipaka mafuta, ile ya mafuta ya kula. Lengo ukishamiminia rojo lako la ubuyu using'ang'anie, inakupa urahisi hata wakati wa kukata baadaye, kwa maana ukiwa unakata ni rahisi kutoa katika eneo lako. Sasa ukishamaliza kukoroga unamiminia katika ile sahani ambayo ushapakaza mafuta ya kula.
Ndio ambayo tunayatumia. Unaweza kupaka baadaye, ukishamiminia rojo lako tutaweka level, tutaona jinsi gani ya kuweza kuweka level ubuyu wetu tukishaweka kwenye sahani. Baada ya hapo ukishaweka level utaacha ubuyu ukauke. Sasa labda tu nikwambie kwamba ili ubuyu uweze kukauka lazima uwe na vipimo. Kuna vipimo, kuna hatua zingine za ziada lazima uzizingatie. Na ndio maana tukafungua darasa, kwa maana tunafundisha kwa WhatsApp. Kule tunayo madarasa mengi tu, lakini darasa la ubuyu wa vipande ni darasa pekee, darasa tengwa. Kwa hiyo wanafunzi kule wanaingia wanajifunza. Kwa namna kuweka level ubuyu wako ni utapiga piga chini hapo ili kuweza kuacha spaces ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo iko hivyo. Hii siku nilipika ubuyu wa rangi tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti kama unavyojionea hapo. Ubuyu ulishaweka katika sahani zake hapo, unakauka na umeshakauka. Kilichobaki hapo ni kukata tu, jinsi gani ya kuweza kukata ubuyu wako. Kuna rangi ya kijani, nyekundu na njano. Kwa hiyo hapo ilikuwa tu ni kukata, na baada ya kukata ubuyu ulikuwa namna tofauti tofauti. Unaona kama hivyo hapo, kwa maana ulionekana baada ya kukata huo unaonekana hivi hapa. Hii ni picha tu, lakini unakuwa hivyo. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji darasa, basi huu ni mrejesho wa mwanafunzi wangu ambaye nilishafundisha kwa njia ya WhatsApp, yupo kule darasani. Unavyojionea hicho kifurushi kimoja anapeki vipande 50 kwa bei ya jumla anauza shilingi 3500. Kwa hiyo anapata faida sana kwa sababu anauza kwa jumla, kwa hiyo anauza kwa wingi. Wanafunzi wengine ni hapo darasa ambalo nimekuambia ni darasa la ubuyu wa vipande tu, ukisoma hapo juu utajionea. Darasa la ubuyu wa vipande tu, au nimeandika ubuyu wa vipande tu hivyo hapo. Kwa hiyo kama unahitaji darasa, karibu sana uweze kujiunga na sisi na kuweza kupata maarifa, kupata oda nyingi za ubuyu wa vipande. Asante sana, usikose kusubscribe.